Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Mawifi zako wa Makonde jamani, wamekuhitaji. Mawifi zako wa Makonde.
Hapa wa Makonde.
Msamee jamani kaka yetu.
Mawifi zake tuko hapa wa Makonde.
Tunampenda sana.
Twampenda. Arudi kwa kaka.
Tunaangaliaga sana.
Arudi kwa kaka.
Kaka Jala, msamee jamani kaka yetu.
Arudi kwa kaka. Kaka analia. Kaka analia. Kaka analia. Kaka mzuri kama.
Baba, ushamaliza kurekodi? Maliza basi tuvue joho. Mzee hapo hujamaliza tu. Maliza basi tuvue joho.
Unaweza kumwelezeaje marehemu na labda ulikuwa na neno gani pia kwa
Bwana Kajala, simama hapa kufanya interview tukimaliza tuondoke. Tembea tembea.
Naweza kumwongelea marehemu ni mtu ambaye namjua muda mrefu tokea walivyotoka kipindi kile, mimi nilikuwa ni wadogo zangu, yeye Mwasiti, ni watu ambao tulikuwa tunaweza tunashinda nyumbani, tunacheka. So msiba wake umenishtua sana kwa sababu
Zungukeni kwa mbele, msikae nyuma. Zungukeni kwa mbele. Zungukeni kwa mbele. Nendeni mbele, nendeni mbele.
yani kila siku ni mtu ambaye tulikuwa tuna chat, yani akiona chochote ambacho kinanihusu mimi, iwe kwenye media, kwenye nini, lazima atanitafuta aniambie, ni dada, mimi nakujua labda hivi na hivi, Paula tumemlea, yani hivyo. Kwa ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea all the time. Akiona matatizo yangu lazima atanicheki kuniambia nini. Kwa nimeshtuka, yani inashtusha, inaonyesha maisha yetu jinsi gani yalivyo mafupi. Mungu mwenyewe ndo anajua tarehe aliyotupangia, kila mtu ana tarehe yake. Nimeumia kwa kweli.
Okay, mara ya mwisho ilikuwa kuongea ni lini na mambo gani mlikuwa mnaongea ongea haswa mara kwa mara?
I think kama wiki imepita alinitumia message DM, nilipost I think picha ya Paula, akaniambia, dada, nakumbuka tulipokuwa tunamlea Paula, sasa hivi amekuwa mdada hivyo, vitu kama hivyo, yani stories za kawaida, yeah.
Okay. Sawa.
Okay, sawa, pole sana kwanza Kajala. Okay. Sawa, ushikaji wenu I think ni wa muda gani labda pengine?
Muda mrefu, ndio maana nikasema ni mtu ambaye najuana naye muda mrefu tokea wanatoka wao kimuziki. Yani ni wadogo ambao yani hivyo.
Taarifa ulizipata wapi labda pengine? Taarifa ulizipata ukiwa wapi labda?
Mimi nimeziona kwenye mitandao kama watu wengine. Yeah.
Okay. Sawa, samahani lakini umekuja na range yako?
Tuko kwenye msiba Vidox. Naomba tuongee mambo ya msiba.
Labda Watanzania wanataka kujua ulishakabidhiwa au hujapewa.
Ndio nasema tuko msibani, hivyo vitu vingine vya hivyo mnavyovisema vikitaka kuongeleka basi vitaongeleka, lakini hapa tumekuja kwa ajili ya kumwaga mwenzetu na kumpumzisha mwenzetu, basi tuliheshimu hilo.
Sawa, na nimependa umeongea kitu kimoja ukasema maisha ni mafupi kwa jinsi ambavyo ulikuwa watu mnaongea na kushangaa hajaumwa lakini ghafla afariki. Tunajua kuna watu wengi wanakupenda huku duniani na wamekuwa wakiweka wazi wapo. Kwa nini usiruhusu naye kuonyesha kwamba unakubali upendo wao, kwa sababu maisha ni mafupi, huwezi kujua either ni yeye ama ni wewe.
Ndio maana nikakwambia hapa tumekuja kuongelea mambo ya maombi.
Kwa hiyo tuongelee mambo ya msiba, hivyo vingine unavyovitaka utanitafuta pembeni.
Kweli? Sawa basi. Lakini
Kajala, of course Maunda Zorro ameonekana alikuwa ana mastaa wengi wameshare na zile chats nyingi ambazo alikuwa anawatafuta. Yeye alikuwa anaonekana anawatafuta sana mastaa kuwakumbuka na kuwasalimia. Yaani wengi onekana yeye alikuwa anaanzisha chats.
Ni kweli.
Hii inatukumbusha nini kwa mastaa lakini pia jamii nzima kwa ujumla?
Ndio tuone kwamba alikuwa na upendo. Maunda alikuwa ana upendo. Yaani kwa hiyo usimchukulie labda mtu kwamba yani kwamba alikuwa ni msanii wa muda mrefu, yani ukaona tu kwamba yani huwezi kuchat naye yani hivyo. Umenielewa? Maunda amefanya muziki mzuri tokea zamani na watu wote tunaliheshimu hilo. Kwa hiyo watu wanabidi yani tuwe tunatafutana. Sio mtu yani unamtafuta yani ndio unashtuka kwamba kumbe alinitumiaga message sikujibu. Yani unaingia kwenye DM yake. Yani kwa hiyo tu tunachekiana mara kwa mara, ukiona DM mtu amekutumia, jaribu kurespond kwa sababu huwezi jua. Unaweza ukaamka asubuhi ukaambiwa amekufa, kumbe amenitumia message jana, alafu mimi sikujibu. Yeah.
Kajala,
Kwa maisha hayo ambayo ameweza kuyaishi Maunda, na wewe ukiwa kama star, pengine umejifunza vitu gani hasa, na kama ambavyo umeweza kusema kauli yako, maisha ni mafupi sana, leo na kesho hatuwezi kujua tuko wapi.
Tupendane. Hicho ndio kikubwa, tupendane kwa sababu kama hiyo Maunda ameondoka, ameacha watoto, watoto wamekosa mama, watoto ni wadogo. Kwa hiyo tupendane. Hata yani kwa
Kajala, kwa kuongezea kidogo, tumeweza kuona wasanii wengi wa Bongo Movie wengi wameishi kwa makundi, tumeona kwamba wanakorofishana hivi na hivi na mambo mengi. Labda hiki kupitia huu msiba, ama una lipi la kuambia wasanii wenzio au jamii kiujumla?
Ndio maana nasisitiza kikubwa ni upendo. Hata hayo makundi au nini vyote havisaidii. Tukipendana tutakuwa kitu kimoja, hata ikitokea tatizo wote tutashirikiana. Yeah.
Sawa.
Jambo za siku.
Unapata mke kwani umeoa? Umeoa?
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.